Nini wewe?
Kobelo.
Mwite mwenyewe.
Kobelo.
Na? Na?
Nashindwa.
Mimi ndo nakuonea huruma kwa sababu sijui nitapiga wapi. Sawa?
Embu
Hapa nipigane na mke wako ndio mwenye nyama, sio wewe kimbaumbau.
mume wangu.
Nani kaniita?
Unapika nini leo Kobelo?
Leo. Leo napika chakula.
Najua unapika chakula. Unapika chakula gani?
Kwanza lazima ujue kwamba mimi ni professional mpikaji. Si unanielewa mdogo wangu eh? Mimi nimeanza kwanza kupika mziki. Nimepika mziki, nikapika mziki, nikaona producer hauna deal.
Ela.
Nikaja kupika chakula. Si unanielewa eh?
Nakupata.
Nimepika nyimbo nyingi.
Sawa.
Kwa leo nataka kupika maharage na ugali.
Hata movie nayo umepika movie nyingi sana.
Ah, nimepika movie nyingi sana.
Sana.
Umeona eh? Kwa
Sikiliza Kobelo. Mimi nataka tambi na maini roast. Ugali na maharage siwezi kwa kweli.
Mke wangu imepita. Chochote unachokisema Azizi nikatae mimi nani? Nipinge mimi nani?
Kobelo.
Eh?
Kobelo.
Na?
Hicho chakula unachokula watu wanaweka vidole juu, sitaki unipikie mimi. Sawa? Nachokitaka hapa ni magimbi na uji ambao una sukari. Hicho tu mimi hapa. Hicho chakula utajua wao kama watakitoa wapi uwapikie, ila mimi nataka magimbi na uji ambao una sukari.
Au eh?
Kobelo, mimi pia baada ya kumpikia mke wangu hivyo vitu. Umeona huo moto? Eh?
Eh.
Ukimaliza kupika, uweke kama kwenye kopo au sufuria upoe. Ukishapoa si unakuwa mkaa, twanga kwenye kinu.
Ndio.
Niwekee kwenye maji, kwenye glasi, niletee mimi kama juisi.
Mimi nilikwambia madam ana wachawi humu ndani anakataa.
Sasa ndugu yangu mnanichanganya. Huyu anataka tambi maini, wewe unataka nani, unataka magimbi na uji wa nini?
Mimi nataka magimbi tena nipikie kiroba kimoja na uji uwe kama kisufuria kizima hivi. Weka kwenye amboni nitilie pesa sebuleni mwenyewe, nikae nipige, nikae nitulie. Alafu usiku naba makande.
Sasa hapa ni mnakuwa mnanichanganya, utumbo unachanganyikana na ubongo. Mimi siwezi kupikia huu chakula hiki na huu chakula hiki. Sasa mimi nitajigawa vipi?
Hawa wana wa Israeli waliotembea miaka 40 wanataka tambi na maini.
Ndio.
Sawa? Hayo maini sasa sijajua ni ya nani, ya maini ya mbwa, si maini ya panya, si maini ya kitu gani, watajua watakapoyatoa na tambi zao.
Ndio.
Ila mimi ndani nimeona kuna kiroba cha magimbi. Hicho ndio naomba nipe. Mimi siwezi kuchagua chakula ambacho cha watu wananyoa vidole juu. Siwezi kula tambi na maini.
Sawa.
Hizo tambi na mimi nitakuachia wewe.
Sawa.
Sawa eh.
Eh.
Okay.
Wewe kula magimbi mwezi wa Ramadhani umefika.
Ukiwa unaongea na mimi fumba macho. Fumba macho ukiwa unaongea na mimi.
Sikiliza. Usiniambie nifumbe macho.
Fumba macho ukiwa unaongea na mimi.
Ah, jamani.
Na ndio maana ueleweki ukitembea unabinua binua pembeni hivi twa twa, kwa sababu unakula gimbi. Gimbi halina shape, limevimba hapa, limevimba hapa. Ni sawa tuna mwili wako.
Koma.
Sasa sikilizeni. Sikilizeni hapa maana mnaniletea siasa. Nasema hivi, wewe sio bosi wangu wa kunipa amri. Wewe ni ndugu yangu, lakini sasa kuna vitu vingine nataka usivuke mipaka mpaka uende migration, sawa? Una mamlaka ya kuniamuru cha kupika hapa kwa sababu wewe sio bosi wangu, lakini wewe ni ndugu yangu, si ndio?
Kwa hiyo unanifokea.
Ah, sikufokee bro, mimi nakuelewesha. Najua kwa Wakuria sio kitu kizuri.
Umeshaona kwamba hao hapo unataka kunifokea, kunivua vyeo, si ndio?
Hamna, siwezi kuvua vyeo.
Unanitoa nyota baada ya nyingine. Kwa hiyo nataka nibaki kopro, si ndio? Nikae kama kuruta. Kwa hiyo umeanza nyota vipi?
Naomba
Au nikushushe mitama hapa mbele yako.
hapana, naomba tu unisikilize kidogo nikwambie kitu. Kutokana na mamlaka niliyopewa katika hii nyumba ya kuwa mpishi bora, wote mtakula maharage na ugali wiki nzima. Ambaye naona hataki aende hotelini akanunue chakula kwa pesa yake. Full stop. Bro, I'm sorry.
Kwa hiyo kanipa sawa, kanipangie nguo zangu na kile nitazipitia mwenyewe nitaondoka.
I love you so much.
Sawa?
Tena naomba nikazipange mimi niliondoke sasa hivi.
Wewe unazijua nguo zangu wewe. Unazijua nguo zangu. Na siondoke kwa taarifa yako. Jinga nini wewe? Utaondoka wewe na huyo mke wako.
Swala mke wangu nimekwambiaje? Swala kumkazia sura mke wangu nimekwambiaje? Eh? Mimi huyu ndo mke wangu. Mimi na huyu ni mwili huo. Kwa sipendi kumsema sema mke wangu.
Tena nakwambia tu kweli, nakupenda wewe pamoja na huyo mke wako.
Yaani hapo ndo unapobuki. Swala la mke wangu ndo swala ambalo unapobuki. Swala la mke wangu.
Mimi labda niwe kielele au kimbelembele, kwa sababu unapomkuta mtu amekaa chumbani analia, it means that kwamba yule mtu ana majonzi. Ila usema ukweli tu, mimi kwenye ukweli wege nanyoosha maelezo, nanyoka. Leo wakati nimetoka hivi nikamkuta Kobelo analia ndani.
So mara moja kumkuta Kobelo analia. Kwa analia, analia, analia. Nikamuuliza kitu gani ambacho kinafanya unalia? Anataja hela, hela, hela.
Mbona makelele sana babu?
Sasa kwa wewe utanipangia mimi sauti ya kuongea? Eti kaka. Basi niwekee sound proof ili mimi niweze kuongea taratibu. Usinipangie sauti, sawa? Mwenye kuniambia hivyo sauti haba mke wako, lakini sio wewe.
Swala mke wangu nilikwambiaje?
Na mimi swala la mimi kama mimi usiniingilie.
Ah, jamani, mimi sitaki makelele nyumbani kwangu. Haya unaozungumza sijui kama yananisaidia kitu. Na sitaki kupoteza muda mwingi hapa. Kwa sababu mimi nimewaita ili mjue nini nataka kuwaambia. Lakini sasa naona unaanza kuingiza mada ambazo mimi sizielewi.
Sawa. Mimi kitu ambacho nilichokuwa nakitaka ni kwamba Kobelo analalamika kwamba pesa yake ni ndogo. Umeona? Mimi mke wangu anauma. Can I talk with the Kobelo? Can I borrow money? Sir, Kobelo say yes. Lakini Kobelo akaniambia kwamba hela hana. Kitu ambacho kinaniuma, kwa nini akosa hata shilingi 1000?
Wewe una borrow some money from huyo nani Kobelo. Yeye ni nani? Yeye ni Sakos. Yeye ni Finka. Eh? Yeye ni NMB.
Yaani kwa haraka haraka tu Kobelo sio finka wala sio si kitu gani, lakini mimi nimejisikia tu kumkopa hela. Akasema hela hana. Ndio maana nikasemaje, madam atakuwa bana mpunja mshahara wako. Ndio maana nikaja kukuambia.
We, sitaki chokochoko. Sitaki chokochoko. Mimi niko na Kobelo hapa, nimeingia naye mkataba mimi mwenyewe, wewe hukuwepo. Sasa from nowhere unakuja unaanza kuniambia habari za mshahara. Wewe unajua unamlipa shilingi ngapi? Au tumekubaliana kulipana vipi? Eh?
Sasa mimi kukuletea taarifa inaonekana mimi mbea sasa tena.
Nikwambie kitu.
Usiniguse kaka.
Sikiliza nikwambie.
Kaka, kaka, umesikia? Usiguse hili bega la Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu.
Wewe uko manu sana.
Mimi niko mani.
Yaani wewe uko wazi.
Wazi. Yaani unamaanisha
Kwa sababu haiwezekani swala la Kobelo kalikalia wewe kidete, wewe nani sasa, hakimu, akili au mama yake?
kwa hiyo unanitukana au unaniambia?
Nakwambia tu.
Subiri kidogo mume wangu. Mimi nadhani madam katuita hapa labda kuna kitu anataka kuongea na sisi. Lakini toka tuite tumekaa hapa wewe ndio unaongea peke yako. Madam, wewe mtuambie.
Yaani anaongea yeye kana kwamba yeye ndo anatakiwa kuanzisha mada. Mimi hapa ndo nimewaita. La kwanza nimewaita kwa sababu wewe huna muda mrefu wa kukaa hapa nyumbani.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Hiyo ndoto.
Na huyu mwanangu amekuja na mke wangu hapa. Lazima tujue wanaishi vipi hapa. Pamoja na kwamba watakaa muda mfupi, hawatakaa muda mrefu, lakini lazima tujue tunaishi vipi.
Muda mfupi.
Ndio.
Eh?
Kwani umekuja kuishi moja kwa moja nyumbani kwangu?
Nani?
Eh? Mimi kuwa shangazi yako sio kwamba una kigezo cha kuja unaingia tu na kutoka.
Mimi nipo.
Na unaingia unakaa unavyotaka.
Kweli watu wanaovaa cheni waga ni waongo?
Unatoka shamba kwa miguu, mnakuja kuumwa mjini. Mnataka hela kwa shangazi yangu. Hamna hela hapa. Mkatibiane katika hospitali za manispaa za kijiji huko mlikotoka.
Kaka, si ufungue hospitali yako hapa tu ushauri ambao akili zao ziko sawa.
Yaani nilitaka nifungue hospitali ambayo kwa washauri wapuuzi kama nyinyi ambao mnaishi na wake hamstahili kuishi na wake.
Mbona unaongea sana? Wewe unamjua mke wangu?
Wewe kikibuku chako unavuka tope unasema una mke.
Haya, wewe unavaa huo msuli wako kama unabusha. Mimi kwa
Kimaandalizi hapa niko plain. Yaani hapa kimaandalizi nikiona mke wangu twende ndani yaani niko plain, sina haja ya kuvua chochote.
dada,
Wewe vipi?
kuwa makini na mmeo. Sawa? Au cha kukushauri badilisha kama unataka kula marono.
Sikilizeni niwaambie. Jamani, mimi sitaki kuchoshwa akili.
Sawa.
Eh? Makelele sitaki nyumbani kwangu.
Sawa.
Mnajua wazi kabisa. Nimeshasikia makelele toka nimezaliwa. Mpaka sasa hivi makelele yamenichosha jamani. Eh? Kuweni na adabu kwenye nyumba za watu.
Sawa.
Kurya umekuja kakako anafanya kazi hapa, lakini wewe sasa ndio unataka kuwa baba mwenye nyumba, yaani unanipanda kichwani. Kila nikifanya hili jamani, hivi mnataka mimi nifanyeje?
Sawa.
Kwanza mimi nimesema nikuita kwa sababu kwanza chooni ni kuchafu. Toka jana hakufai, huwezi hata kuingia chooni.
Mada mimi husema ukweli tu kwenye swala la kufanya usafi chooni, kiukweli mimi siwezi kufanya usafi chooni. Kwa sababu nilikwambia story yangu kwamba niliua kijijini kwetu. Kwa hiyo yule mtu nikiingia akinikuta chooni, akiniona, akinipiga kipapai. Kwa hiyo I can't. No. Siwezi kufanya usafi chooni.
Sasa no, usiende ukitumia choo.
Kwa hiyo nani akufanyie usafi?
Kajisaidie nje.
Eh?
Nani akufanyie usafi?
Kwani hao waliokuja hawawezi kufanya usafi chooni? Eh. Na swala la huku kuniambia mimi nijisaidie nje, sawa, kujisaidia nje haina tatizo. Tatizo ni kwamba mtapokuja kukutana na mizigo ya rangi tofauti tofauti, msipige kelele. Eh. Watu wengine sisi tukia tunakuwa tunashiba. Tukiangusha mzigo ni kama tumeangusha mzigo. Eh.
Nani wa kuwafanyia nyinyi usafi?
Sasa mimi ndio mfanyakazi au Kobelo? Mimi hapa nakuja kurest, nimekuja kupunguza mawazo. Si nilikwambia nimeua mtu kijijini? Kwa niingie chooni nikutane na mazombi.
Chooni hakuendeki, hakueleweki. Nyie ndio mnaotumia hicho choo. Mimi situmii, mimi na choo changu. Lakini lazima swala la usafi tuzingatie. Eti unaanza kuja kuletea mada ambazo hazieleweki, unaficha mambo yako unayojua. Mwanangu,
Ndio auntie.
hapa sio sehemu ya mapumziko. Una kazi zako unazojua kuzifanya, uko ukafanye kazi zako. Umeoa sasa, umekuwa mtu mzima, utafute sehemu yako ya kukaa, ukae na huyu mke wako, mjenge maisha. Lakini kwa nini hamtaki kuishi kwa namna ambavyo inatakiwa? Kwa nini hutaki kuwa na uhalisia wako, unaanza kudanganya danganya? Kama umemwoa mtu eti unamdanganya, unaenda kwa shangazi, ana uwezo atanilea. Mimi sina sehemu ya kukulea, sina sehemu ya kukuweka. Hilo ndo nimeongea. Kwa hiyo kama mtakapa siku mbili tatu fine. Lakini sio kwa kukaa eti mna relax.
Madam, hata mimi hilo nilikuwa nataka nigusie kwamba tunalalaje hapa?
Taondoka.
Na kwamba hawa
Unaondoka kwani hapo umekuja kwa
Shangazi, mimi nimeoa na ulisheka sema ndoa za mwaka huu honeymoon mwaka mzima. Kwa bado nipo sana. Niko kwa babangu mwenzangu.
Sasa wewe dada, wewe pia unaitikia. Pesa mliopewa ya michango ya kuhusu michango ya harusi mlikula zote zika.
Mkelele.
Sio kwamba inuhusu na kuongea na wewe.
Wewe
Wewe ndio wakuta chakula kitamu Mungu mkubwa wewe.
usimuonyeshe kile na mke wako.
Haya nishamsonto nachoamua kitu gani?
Wewe unasemaje?
Wewe nini kwani? Nishike uje uone. Takupiga upigike.
Jamani tulieni tumsikilize shangazi.
Najua nitamfanya zege, nitamchanganya haki ya mama Nakwambia si ukweli. Sawa?
Basi.
Do you mind?
Kwa mimi maiti.
Do you mind?
Basi.
Madam, unasikia niniita mimi maiti? Kwani hichi kituo cha kulelea watoto ambao wanakuja kuolewa hapa? Wewe vipi wewe? Mimi mwenyewe mke wangu nishamtimua. Madam ananiambia kaa mwenyewe, nikamfukuza nikamwambia kwenu.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kukaa watu ambao wanaotembea miguu vitako juu bidu bidu, ndio hiki kituo hiki.
Koma. Sawa?
Kome.
Koma kuniambia mimi natembea kibidu kibidu. Sawa? Madam, naomba utupe ulingo mimi na huyo jamaa tuzichore. Kwa sababu naona sehemu anazofika anataka kunitouch kwenye nyama. Anafika sehemu mbaya, anaichanganya nyongo. Kaka, unaivuruga nyongo yangu. Kama ukitaka kuuona utu wangu, utauona. Sije ukaniacha mimi na wewe. Utakuta nimemtengeneza bucha au mishikaki midogo midogo. Sawa?
Hebu tu focus hiki ambacho tunatakiwa kufanya sasa hivi.
Tu focus na kitu kimoja.
Tunakusikiliza shangazi.
Naomba mzingatie nililolisema.
Sawa.
Swala la usafi la kwanza.
Ndio.
La pili, sitaki makelele nyumbani kwangu.
Ndio.
Kila mtu amheshimu mwenzake. Mheshimiane. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, nina mambo mengi sana ya kufanya. Sasa kwa sababu wewe ni kaka yake na mfanyakazi wangu, utahamia kwenye chumba cha nje kulala.
E, I, O, U, Uno. Kile cha uani kule.
Sawa?
Shangazi, kile cha uani.
Cha uani.
Madam, mimi nishakwambia mimi nimeoa. Kwa kulala kule nje mimi nalala kama nani sasa nje?
Huyu hana muda mrefu, atakaa na huyu mke wake, wataondoka.
Na hatuache tu relax.
Na wewe huna muda mwingi hapa.
Sasa ule mimi nikikaa mkatote naona mazonge mazonge mazonge. Siwezi kukaa nje mimi.
Mbona jifunzi kuwa katika ukoo wetu?
Mimi sina ndugu yangu hapa.
Kalale naye nje. Tutakuletea pumba kule na ndoo. Sasa sijui unakuaje kule Arabi. Sijui nikuite ndoo ya chooni, sijui nikuite nani.
Madam, naomba niko chini ya miguu yako, niruhusu hata nilale.
Kulala nje.
Sasa usinikoromee, umesikia? Usinikoromee, usinipandishe kibesi. Usinipandishe mimi usipandishe kibesi. Pandishe kibesi kama nani? Wewe ndio umejenga hii nyumba. Umejenga hii nyumba na kuuliza. Sura mbovu kama tapishi ya mbwa, mbavu wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi na mind huyu aniguse, nataka tu aniguse afu nimuonyeshe who I am.
Sasa unataka nikusaidie vipi?
Niruhusu nilale sebuleni. Hilo tu basi.
Kwa siku ngapi?
Leo tu shangazi.
Sawa, mimi nakuruhusu ulale sebuleni.
Sebuleni? Sawa.
Kwa siku moja tu.
Sasa nikilala sebuleni sitaki kumuona mtu anakatisha hapa kwenda jikoni, kwenda si wapi. Nikiweka mpaka wangu naweka mpaka wangu. Pa! Sitaki kumuona mtu ana move hapa.
Tatizo hata ukisema ulale sebleni hapa ndo yale yale makelele chungu, yani makelele muda wote makelele. Hatulali, hatukai, hatuli.
Shangazi, labda tu mimi niseme kuhusu swala la usafi, naomba nikusaidie kusimamia wa nyumba. Na nadhani sehemu za kulala ushatupangia tutafanya hivyo.
Ndio.
Kwa huyu anaongea sana, tuachane naye, tutajua tu namna ya kuishi naye.
Sawa.
Utaishi na nani kwa namna gani?
Mimi nashukuru kwanza atanisaidia swala la usafi kwa sababu nyumba yangu sasa imeanza kunuka. Kwa hiyo mimi nashukuru mke wangu kwa hilo. Sasa kweli naamini mwanangu Lijonjo hakukosea. Asante sana. Mimi sina mengi.
Sawa madam, mimi nachomshukuru Mungu kwamba ndugu akipatana wewe kachochee maharage. Sawa, mimi ngoja nikachochee maharage. Sawa.
Ndio nenda kachochee. Tena weka kuni mzito.
Na kama leo mtakula ngoja.
Wewe.
Wewe.
Yaani usio unaongea kabisa hapa.
Wewe ndio usio unaongea wewe.
Nani sio nitakupiga?
Utapiga nonsense.
Nani toka hapa.
Toka hapa mwenyewe.
Toka.
Tulieni basi kwanza kidogo.
Mke wangu, nimeenjoy, nimefurahi, umemwonyesha wewe ukarimu shangazi.
Nitakula.
Twende tukapumzike.
Nilikwambia toka kijijini siwezi kukuangusha mume wangu.
Twende tukapumzike. Leo mwenzangu nalala kwenye umeme.